Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la 13 la mwaka, ambapo kanisa linafanya sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya kwanza hadi aya ya 11, na somo letu la pili linatoka waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 4 aya ya 6 hadi aya ya 8 na aya ya 17 hadi aya ya 18. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi aya ya 19. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 16 aya ya 13 hadi aya ya 19. Yesu alienda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa ili bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari, ikiwa leo ni sherehe ya watakatifu Petro na Paulo mitume. Tuanze tafakari yetu huku tukiongozwa na wazo kuu, tunaalikwa kuwa watakatifu kama Petro na Paulo. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo ni sherehe ya watakatifu Petro na Paulo. Hawa walikuwa ni watu muhimu ndani ya kanisa, na wao walikuwa ni moja waanzilishi wa kanisa. Walitenda kazi kubwa ya kuinjilisha, yaani kazi ya Bwana. Hawa wawili wote walijitolea kufanya kazi ya Bwana kwa maisha yao yote, na maisha yao yote yalijaa uaminifu, bidii na kujitolea kwa Mwenyezi Mungu. Watakatifu hawa hawakuwa na elimu kubwa sana au marafiki maarufu au walikuwa na utajiri mkubwa sana, lakini waliweza kutekeleza vyema mambo ya Bwana. Kumbe mpenzi msikilizaji, watakatifu Petro na Paulo ni nguzo muhimu katika kanisa. Wote hawa wawili ni ishara ya nguvu ya Mungu inayombadilisha mwanadamu kupitia ukombozi na msamaha, na anavyokuwa muumini anayetambua neema za Mungu. Wote hawa wawili ni mfano wa kwetu sisi kuwaiga wao. Petro akiwa na historia ya kumkana Yesu mara tatu, Lakini Paulo yeye alikuwa ni mtesi katika kanisa la Mungu, lakini aliongoka na kuwa mwinjili na alikuwa mtu muhimu katika kanisa. Kumbe kuna mambo ya kujifunza kwa hawa watakatifu. Kwanza ni uaminifu. Uaminifu katika kazi ya Bwana uliwalinda. Majitoleo yao na sadaka yao iliwalinda kama tunavyoona katika somo la kwanza. Petro alikutana na Petro alikuwa akitenda kazi ya Bwana, lakini Herode aliona wivu na kumtesa. Lakini kwa kuwa Petro alikuwa mwaminifu katika kazi ya Bwana, Bwana alimtuma malaika wake kumwokoa. Sisi tunalo kubwa la kujifunza hapa. Tunapaswa kuwa waaminifu kwa kazi ya Bwana, maana kazi ya Bwana hutoa ulinzi tosha. Hivyo tukiwa waaminifu katika kazi ya Bwana, hakika sisi tutatetewa kama alivyotetewa Petro. Lakini jingine la kujifunza ni utii. Petro na Paulo walikuwa ni watii sana, na utii wao uliwawezesha kufanya mengi. Mfano mzuri, Paulo aliweza kufanya safari mbalimbali kwa ajili ya kueneza Injili. Alienda Korinto, alienda na sehemu nyingine zilizo nyingi. Yote haya yalitokana na utii wa kumpenda Mungu na kumtumikia Yesu. Wote wawili, Petro na Paulo, walikubali na walikuwa tayari kusafiri usiku na mchana kwa ajili ya kazi ya Bwana, na hivyo Bwana aliweza kuwafikisha popote walipokuwa wakienda. Kumbe mimi na wewe tunaalikwa tuonyeshe utayari na tuonyeshe utii katika kazi ya Bwana. Tunaalikwa tusiwe na kiburi katika kutekeleza kazi ya Bwana. Lakini jambo jingine la kujifunza ni moyo wa kujitolea. Hawa wote wawili walitambua kwamba kazi ya Bwana ilikuwa haina mshahara na kinachotakiwa ni majitoleo tu. Wao waliamini kwamba bila majitoleo wasingeweza kuifanya kazi hiyo ya Bwana. Kumbe mimi na wewe tunaalikwa tuzidishe majitoleo yetu kwa ajili ya kazi ya Bwana kwa kutoa michango mbalimbali na kuweza kuchangia mambo ya uenezaji wa Injili. Sio kila mahali tudai posho. Mfano mzuri, tunapofanya kazi kanisani, sio nzuri sana kudai posho. Kumbe kuna kazi za majitoleo na kuna kazi za posho. Mfano mzuri ni mimi na wewe ambao tunapaswa kujitoa kwa hali na mali ili kuisaidia kanisa la Bwana liweze kuendelea. Tutoe michango, tutoe zaka, tutoe sadaka inayompendeza Mwenyezi Mungu ili kazi ya Bwana iweze kuendelea. Kumbe katika sherehe hii ya watakatifu Petro na Paulo, hatuna budi tumwombee Baba Mtakatifu na viongozi wote wa kanisa waweze kufuata mfano wa mihimili hii na waweze kufuata mfano wa Mtakatifu Petro na Paulo. Lakini pia tuwaombee wote wenye majina ya Paulo na Petro ili Mwenyezi Mungu awabariki na waishi maisha ya kutii, majitoleo na kumcha Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokewa nami Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza. Nawatakia Jumanne njema, sherehe njema ya watakatifu Petro na Paulo. Neema na baraka za Kristo ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.